Katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 7 inasema hivi: basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka kwenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Katika maandiko haya tunaona kwamba kulikuwa na desturi fulani ambayo Musa alipata alipokuwa katika nyika, alipokuwa anapeleka watu wa Mungu katika nchi ya ahadi. Na ni kwamba desturi yake ilikuwa ni kuitwaa ile hema, alafu anaikita mahali mbali nje ya makao ya watu wa Israeli. Mahali walikuwa wanaweka hema zao za kukaa, Musa alikuwa anaweka hema hii mbali kidogo, ambapo ilikuwa ni mwendo kiasi. Na kama mtu alikuwa akitaka neno kwa Bwana, akatoka akaenda hata hema hiyo ya kukutania. Hema hii haikuwa ni hema ya watu kukutana, ni hema ya Mungu kukutana na haja za mtu ambaye hakuwa na hoja mbele za Bwana. Alikuwa hana haja ya kuenda hemani, lakini aliyekuwa na haja na Mungu aende katika hema hiyo na anene na Mungu na ambie Bwana analotaka na Mungu akutane naye. Wewe kama ulikuwa na kitu cha kuambia Bwana, ni wewe ulijitoa katika hema yako, ukaamka masaa yako, ukajua unataka kuambia Mungu kitu ama unataka kumsikia Bwana akisema kitu. Wewe sasa unajipeleka katika hema hii, unaambiwa na Mungu alichopanga Mungu. Kwa hivyo hema hii haikuwa katika comfort ya watu, na hakuna mtu aliyeambiwa enda sasa ukanene na Bwana. Ilikuwa ni wewe ujisikie kwamba leo nataka kusikia kutoka kwa Mungu. Unatoka kwako nyumbani, unaenda katika hema hii, unasikia sauti ya Bwana, unarudi nyumbani ukiwa umeshasikia sauti ya Mungu. Bwana na asifiwe sana. Hata siku ya leo kuna nyumba kama hii ambayo Mungu ameichukua na akaiweka mahali mbali na kwetu, mjengo tunaoita kanisa. Wakati ninapotoka kwangu nyumbani, mimi nafaa niende kanisani kama niko na haja na niko na hoja mbele za Bwana, nikitaka Mungu aninenee. Na kama sina kitu cha kusikia kutoka kwa Bwana, basi hainifaidi kitu kupoteza muda wangu kutoka nyumbani kuenda mpaka kanisani ili kusikia sauti ya Mungu ambayo ni sauti ambayo siitarajii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na lengo maalum mbele za Bwana wakati tupo kanisani, ya kwamba nimekuja hapa, nimeacha yangu yote nyuma, nije nisikie sauti ya Bwana. Kama hivi Waisraeli walivyotoka, mtu akatoka kwake akaenda katika hema ya kukutania ili asikie sauti ya Bwana. Na isiwe ni desturi yetu kuenda kanisani tu kupoteza wakati. Wacha na tuende kanisani tukuwa na lengo maalum, na wakati tupo kanisani, hebu na wacha tukaisikia sauti ya Bwana na tukapate msaada, kwa sababu tunafaa kutolewa nyumbani na hoja fulani. Isikuwe ni kawaida, ndugu yangu na dada yangu. Mtu na ajitoe kwake na ajipeleke katika hema ya kukutana na aisikie sauti ya Bwana na arudi nyumbani kwake akiwa ameisikia sauti hiyo. Na wala sio lazima iwe ni siku ya Jumapili, wacha na iwe ni siku yoyote, kwa sababu milango ya kanisa haijafungwa. Wala isiwe ni urafiki na mtu fulani ati lazima tuandamane kwenda kanisani, ati tunaulizana kama umejitayarisha tuende kanisani tukaombe. Wacha na iwe ni hoja zangu, kwa sababu mambo yangu na Mungu wangu sio yako na Mungu wako. Kuna mambo nataka kumwambia Mungu ambayo wewe hufai kusikia na ambayo wewe haupitii. Naweza kuwa napitia nyikani kama wana wa Israeli walivyopita nyikani, na nikienda kanisani mimi nitaenda kunena na Bwana maneno yangu na Bwana wangu, iwe Jumamosi, iwe Jumapili, iwe Jumatatu, iwe Alhamisi, iwe Jumatano. Na uache kazi zako na utoke katika nyumba yako na uende katika hema ya makutano ukanene na Bwana, na kuna kitu kitafanyika katika maisha yako. Hatua hiyo ya kutoka katika nyumba yako na kuenda kanisani kunena na Bwana ni muhimu sana katika maisha, kwa sababu inaonyesha kwamba umelenga kitu fulani, una lengo fulani maishani.
La Uzima.